Kwa jina naitwa Maliki Masudi, ni katibu wa tawi la Dodoma Jiji Supporters, tawi la makao makuu ambao tunasema ni tawi mama. Tulianza tangu mwaka jana, tawi letu tumelizindua tukiwa na wanachama 7, lakini mpaka sasa hivi tuna wanachama zaidi ya 1000 Dodoma nzima. Kama wana hamasa na wanatawi, tumekuwa ni chachu na chagizo ya ushindi wa timu yetu ya Dodoma Jiji ambayo inapatikana katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Kila popote inaposafiri timu, sisi tumekuwa tukisafiri nayo kwenda kuhamasisha na kuipa sapoti kuhakikisha kwamba tunapata ushindi wa kishindo. Tumebakiza ni mechi tatu kuelekea kumaliza mzunguko wa ligi daraja ya kwanza. Tumetoka safari leo kutoka mjini Songea, tulikuwa tunacheza na timu ya Mlale. Kama mlivyoona na mlivyosikia, tumepata changamoto kubwa ya mechi kuvunjika baada ya viongozi wa timu ya Mlale kuwapiga marefari, lakini pia kuanza kuwafanyia vurugu pia na sisi mashabiki. Lakini tunashukuru sisi wana Dodoma tulikuwa ni watu ambao ni wapole, wakarimu, hatukuweza kufanya vurugu yoyote. Tukaweza tukaenda sehemu salama na tukatii vyombo vya sheria kama ambavyo vilituagiza tufanye chochote, na sisi tukatii. Lakini sasa na hilo tumeweza kuchagiza kama tukapata ule ushindi wa goli 2. Hatujakata tamaa, tunaenda tumejipanga kwenda kucheza tarehe wiki hii Jumamosi dhidi ya Majimaji. Kwa hiyo niwaombe wana Dodoma, kama ambavyo tulitoka sasa muda huu kwenda kusupport timu yetu, tujitokeze kwa wingi. Sisi kama tawi tumejiandaa zaidi ya gari 6 kama sio 7, ambazo mpaka sasa hivi tuna gari 6 ambazo zishakuwa confirmed, lakini 7, 8, 10 zitaongezeka kulingana na wanachama, kwa sababu leo tumepokea oda kubwa ya wanachama ambao wanatamani kwenda kushiriki na sisi kwenda kusupport timu yetu. Kwa hiyo niwaambie Majimaji kwamba wajipange, na sisi tumejipanga. Kama wao waliweza kufanya vurugu jana, basi sisi tumeamua kujipanga na hatutaenda kivurugu. Sisi tunaenda kutoa hamasa, kwa sababu tunajua mchezo ule ndio mchezo wa finali kwetu, unaenda kupandisha ligi kuu. Tunaenda kushinda kwa kishindo zaidi ya goli 3 na tunapanda moja kwa moja mpaka ligi kuu. Kwa hiyo wana Dodoma tumejipanga kwanza kiusalama. Hatutaki kutaja tutaenda vitu gani na vitu gani, lakini kiusalama tumejiandaa kujidhatiti kwa kiasi kikubwa. Lakini pia niendelee kutoa wito kwa jeshi la polisi la mkoa wa Ruvuma kwa ujumla kwamba lichukue basi kupitia RPC wake na Wizara ya Mambo ya Ndani. Basi naomba jeshi la polisi ambalo linateuliwa kuja kulinda amani na usalama pale viwanjani, basi wajitahidi kuwa fair. Tofauti na jana, jeshi la polisi kikweli walikuwa ni changamoto kubwa. Badala kuwa walinzi wa usalama na amani, basi wakawa ndio sababu ya kuleta changamoto kubwa. Kwa hiyo sisi tunaomba halmashauri kushirikiana na RPC wa Dodoma na RPC wa Ruvuma kuhakikisha kwamba wale askari watakaoingizwa mle ndani kulinda usalama wa kweli wawe askari madhubuti wa kulinda usalama, kwa sababu tayari wenzetu sana ni watu ambao wamejipanga kinani. Jana kuna watu wamemwagiwa asidi, baadhi ya washabiki wetu wamemwagiwa asidi ambazo bahati nzuri hazikuingia kwenye mwili, imeathiri kwenye mavazi, wamechana, wameunguza baadhi ya bendera zetu, wamechoma moto. Hayo yote yanafanyika uwanjani, polisi wapo, jeshi la JKT wapo. Ni kitu ambacho tunaona kwamba usalama haukuwa au umepangiwa vizuri. Sasa bodi ya ligi ni waombe pia na wao wanapoenda kuandika michezo kama hii ya mwisho mwisho, wajitahidi kuweka ulinzi ambao utakuwa madhubuti, kuweka ulinzi na usalama. Mwisho wa siku watu watakuja kufa uwanjani, kama ambavyo tumeona pale refa ameshambuliwa, Lesman ameshambuliwa, na ni kocha mkubwa ambaye anatakiwa ndio asimamie nidhamu ya wachezaji, lakini ndio amekuwa wa kwanza kutoa utovu wa nidhamu kwa wachezaji, wamekuwa wa kwanza kuharibu, kuvunja zile kanuni za kimchezo. Mpira wa miguu mchezo wa kiungwana. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Dodoma wasikate tamaa, tutajipanga na tutaenda kufanya hamasa ya kutosha kuondoka na hizo gari 6 ambazo tunaamini tutaenda kufanya vibe ya kutosha na kuwashangaza wanalizombe wote kule kuona kwamba kweli Dodoma tumeamka na tumepania kupanda ligi kuu.
Na tukizungumzia kwa mashabiki ambao kidogo wamepata majeraha mpaka sasa hivi ni mashabiki wangapi kwa haraka haraka?
Majeraha hayakuwa ni makubwa sana, lakini ingawa ni majeraha, kwa sababu kuna baadhi ya watu waliumia mguu, kuna watu waliumia mikono, kuna watu wamechaniwa nguo zao zimenani kulingana na asidi, kwa sababu kuna watu walimwagiwa, tunaamini tunasadiki ni asidi, kwa sababu baada ya kumwagiwa nguo zikaanza kuchanika. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba maji ya kawaida haiwezi kuwa ni sababu hiyo. Mpaka leo imekuwa ni ishara moja wapo ya ushahidi wa kwamba ile ilikuwa ni moja ya asidi ambayo imemwagiwa. Lakini kwa paka wote sasa hivi tunashukuru daktari wa timu kwa wale walipata majeraha, daktari wa timu yetu aliwapa huduma ya kwanza na sasa hivi wanaendelea vizuri na wamejipanga na wako tayari tena kurudi kwa ajili ya mechi ya Majimaji wiki hii.
Wapinzani waambiaje kwa mwisho?
Tunaambia tu Majimaji kwamba wao waandike timu maumivu kama ambavyo KMC alipanda pale kwao, na sisi tunaenda kupanda tena kwao leo wiki hii. Manake ni do and die, ni lazima afe kwa njia yoyote ya kufa au kupona, lazima Majimaji afe kwa sababu kwanza wachezaji wetu tuna timu nzuri moja, lakini pili tuna kocha mzuri, tatu tuna timu ya hamasa kubwa. Kwa unajua kupitia hamasa yetu na timu kikosi bora tulichokuwa nacho chini ya Bwana Makata, ninaamini Majimaji lazima afe, lazima afe.